Pia Simba wamepata sare ya bao 2-2 dhidi ya KMC. Wameanza wameongoza, lakini baadaye KMC wamesawazisha, baadaye wakaongeza na nyinyi mmeweza kusawazisha dakika kabisa za lala salama. Kwako kama shabiki unaonaje kwanza chama lako kwanza kwa mchezo wa leo?
Chama langu ni bovu. Hatuhitaji kusifia ujinga ambao umejificha nyuma ya mgongo. Hatuhitaji kumpigia mtu makofi kumsifia mtu kwa mbele afu unampigia makofi kwa nyuma, ujinga hatuhitaji. Kwanza nisikilize. Kwanza wachezaji waliosajiliwa Simba ni wachezaji wa chini ya kiwango, ukweli ndio huo. Na kuna wachezaji ambao walikuwepo toka zamani Simba hakutakiwa kuendelea kuwepo. Mzamiru hakutakiwa kuwa Simba. Mwenda kama ujinga aliofanya hakutakiwa kuwa Simba. Nyoni hakutakiwa kuwa Simba. Boka hakutakiwa kuwa Simba. Tunakwenda kwenye passing striker. Wewe ulikuwa na Mgaru, ulikuwa na Kagere, umewaacha, unaenda kuleta mzungu ambaye sisi hatujui akacheza wapi ikawaje. Wewe una uwekezaji wa B20, una udhamini wa B20 za Vunja Bei, una udhamini wa B26 za Mbeti, una udhamini wa B25 za CRB na wengineo, Emirates na kitu, unashindwa kwenda kumtafuta mfungaji Manzoki kwa milioni 400 inakuja. Sikiliza, uongozi wa Simba una matatizo. Kama timu hawaiwezi Simba, kama timu hawaiwezi, watu wachie timu waje wadhamini wengine au wawekezaji wengine. Tunaoumia sisi ni mashabiki. Mimi hii jezi nimeinunua kwa shilingi 70,000. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya kuisupport timu yangu. Mimi ni shabiki halali, mwenye kadi yangu nailipia. Kwa hiyo mimi na uchungu na timu yangu. Ushafahamu? Simba uongozi ndio wenye matatizo na matatizo hayo ndio yanakuja mpaka benchi la ufundi. Matola sisi hatumtaki benchi la ufundi. Hii ni zaidi ya makocha 7 wanakuja Simba wanaondoka. Yeye ana nini? Ameachiwa timu, ametoka hapa timu, ameenda nayo pre-season Misri, ana wachezaji wote, akarudi nao. Basi onyesha kitu. Kocha mkuu jana akaondoka bwana Maki, onyesha kitu basi. Sisi tulikuwa tunaongoza ligi, au sio bana? Na matumaini yetu sisi tumekuja uwanjani kwa support wachezaji, tuzidi ukaa wapi? Juu inashindikana. Wachezaji wanagombana, Aish Manula na Inonga wanagombana. Timu imekufa mapema toka kipindi cha kwanza. Katikati ilikuwa inabidi amtoe Kanuti au anaitwa nani mtoto? Nani? Anaitwa nani? Kapama. Au sio bana? Timu imekufa. Una Okula nyuma umemwachaje? Namba 10 ya KMC inacheza peke yake. Sisi kama sisi Matola benchi la ufundi atupishe. Tunakuja kwenye uongozi. Uongozi wa Simba umegawanyika makundi mawili. Nisikize vizuri. Hakuna mtu akunipiga ngumi. Mimi ni Simba na kadi yangu ya ushabiki hii hapa. Siongei tu kiolela. Kadi yangu ya ushabiki unaiona hapa? Kadi yangu ya ushabiki nailipia mimi kadi kama shabiki wa Lali. Na mimi ni mwenyekiti wa tawi naongea haya. Tunakwenda kwenye uongozi wa Simba. Nisikize vizuri. Nisikizeni wana Simba na muelewa mambo nyinyi hamyajui. Simba kuna kaduguda. Nisikilize vizuri. Sisi hatuhitaji ujinga sasa hivi. Hatuhitaji ujinga na sisi ndio wenye timu. Babla ataondoka, Mo ataondoka, sisi mashabiki mpaka mimi nife. Kwani mimi Yanga nilikuwa sioni? Azam mimi nilikuwa sioni, lakini mimi niamua kuipenda Simba. Lakini kwa ujinga kama huo unaendelea ndani ya Simba, sisi hatupendi. Ushaelewa? Hatupendi sisi, hatuwezi kaendelea. Simba ilikuwa ishajitangaza Tanzania na kimataifa mpaka Ulaya Simba. Au sio bana? Lakini unajitangaza kwa njia hii unashuka hivi. Uongozi wa Simba umegawanyika katika makundi mawili. Uongozi Kaduguda, Magoli, Kasim Dewji hawahitaji uongozi wa Babla na Tuageni na Mo. Sijui unanielewa. Sikiliza blaza. Hii mimi naongea kuhusu timu yangu, usinizuie. Ni kama kuhoji watu ngota hoji. Tunaongea kitu ambacho tunakijua sisi. Watu hawapendi upande mwingine. Lakini pia Mo kama Mo ni mjanja mjanja. Mo ashapewa Simba toka mwanzoni, akaiacha akaikimbia. Mo akapewa Singida United kipindi hiko akaikimbia. Mo ataenda kutuacha sehemu mbaya. Kwa nini mimi naongea hivyo? Sisi tumechukua Vodacom mara 4, FA mara 3, Mapinduzi mara 3, lakini Mo amekuwa anatoa maneno ambayo ni ya walakini. Sio nielewa vizuri? Manake Mo si anakwenda kutuacha, ni mguu ndani ni mguu nje. Kama timu haiwezi, kama mwekezaji atoke Barasa, timu anaitaka, JSM timu anaitaka, kuna watu kibao Simba wanaitaka, lakini kwa ujinyi uchupi chupi hizi, mimi leo naamini maneno ya Kigwandana kwamba B20 hakuna, maneno ya Jimanara mimi naamini kwamba B20 hakuna. Uwezo ukasajiliwa wachezaji wa pumbavu kama ambao juu wachezaji wewe, wachezaji wa aina moja. Una nyani, una Mzamiru katikati, unamuongeza Kanutu, unamuongeza Dani Kapama.
Ucheza ushaji gani huo? Sikiliza wewe, mimi napiga pande zote.
Okay. Nisikilize.
Matatizo yote yapo kwenye uongozi.
Okay. Okay.
Uongozi ndio unaoleta matatizo mpaka benchi la ufundi.
Tuzungumze kuhusiana na hili. Mmepoteza mechi yenu. Mechi inayofuata mnaenda kucheza Malawi na Big Bullet.
Nisikilize, nishakuelewa.
Kwa kikosi ambacho umekiona, unahisi mtatoboa kwenye game inayokuja?
Hatuna kikosi cha kuleta competition kimataifa blaza. Kama unashindwa kuleta competition kwenye ligi na watoto wadogo KMC, utawezaje kupambana na Big Bullet?
Kwa timu hilo
KMC sisi hajawahi kutufunga, ndio mara yake ya kwanza.
mimi nakwambia usiongopee una timu bwana.
Utaletea competition kimataifa? Sisi Matola hatumtaki na uongozi wa Simba hatutaki.
Basi.
Viongozi wa Simba wapo kwa sababu ya maslahi yao, hawapo kwa sababu ya maslahi ya timu.
Ah, poa, nashukuru sana.
Sisi uongozi hatutaki na Matola hatutaki, Mo hatutaki, waachie timu, tutachangia sisi wenyewe.
Okay, poa, haina noma, haina noma.